Chakula hicho nishaivisha, maana ulikuwa unapiga miayo hapo muda wote na ule mpenzi wangu.
Yaani mimi nishakuwa mpenzi wako tena baada ya mume, si ndio?
Jamani. Siku kwenye harakati za mapenzi hizo.
Toka huko. Kwanza mwanamke sikia kwanza. Ndo habari gani unazozisikia sasa hivi mtaani?
Habari gani?
Habari gani vitu vyako unavyofanya sasa hivi vijui eh?
Sasa mimi sijui, si ndo naambia ili nijue.
Eh? Yaani mtaa mzima habari unaongelewa wewe tu mmoja, wewe nani?
Naongelewa mimi kwa lipi, mimi kwa rais?
Eh? Kwa lipi unavyofanya mwenzako wazani watu hawakuoni? Unawafanya wazani watu hawakuoni?
Nini?
Nini? Wewe wakunichiti na huyo jamaa chumba hiko, si ndio?
Nani?
Nani? Yule boda boda wafanya mjui leo?
Nani kakwambia?
Nani kaniambia? Kwanza usiniambie mm. Yaani usiniambie mm kabisa, yaani unanipandisha hasira kabisa hapa sasa hivi. Nitakupiga nikuumize wewe mwanamke.
Unaanzaje kwa mfano kunipiga?
Nitakupiga nikuumize nakwambia.
Piga, piga uone.
Unajua wewe habari zako sasa hivi unajua mimi sizielewi kabisa.
Si ndio sema hizo habari mimi nijue.
Habari gani wewe? Mimi nakwambia kila wewe unanichiti na mwanaume humu vipi wewe? Yaani mtu humu ndani hata ujielewe mwanamke gani wewe? Yaani humu ndani unatoka na mtu humu ndani.
Wewe unajielewa?
Eh? Na kuuliza swali yani wewe kama mimi ningekuwa sijielewi ningekwambia habari kama hizo.
Wewe hujielewi. Ungekuwa unajielewa usingekula chakula usichokijua kimetoka wapi.
Sasa kwa kimetoka wapi ndo tatizo?
Tatizo ndio tena kubwa. Wewe umekuja hapo piga mia njaa njaa nyaoja ngakupikie na kuja ulizi chakula kanunua nani? Nani kaleta? Mwanaume unakula unakindika mitonge hiyo baba.
Kwa hiyo chakula chako ndio imekuwa chanzo, si ndio?
Chakula changu
Yaani kiza chakula tu ndo nichiti mimi.
sio chakula tu. Unanunulia nguo wewe. Unaponikuta nimevaa vijora vizuri unaniuliza kimetoka wapi? Nimevaa ndaa nzuri unaniuliza kimetoka wapi? Unakuja tu mke wangu maisha magumu. Na bado hujasema. Yaani utasema mwaka huu. Si unanielewa? Sasa alikuletea hiyo taarifa hajakudanganya hata kidogo. Hizo taarifa ni za kweli. Na nilizani umejua tangu nyuma, kumbe ndo unajua sasa hivi. Ngoja nikuongezee habari. Kweli natembea naye na ni bwana wangu na ndio kukupa chakula hapa unachokula hichi hapa. Unachoona.
Kwa hiyo hiki sasa chakula ndio nyanyase mimi, si ndio?
Sana kunyanyasa kwa kibi uli, uvai uogi.
Usako na taratibu gani hiyo?
Mimi nakutafutia, wewe siwezi kutafuta, mimi nakutafutia. Wewe kutafuta si hujui wewe. Mimi nakutafutia. Na naomba uheshimu. Meja Kunta akasema heshimu madanga ya mke wako yanakuletea kula hapa, unashiba unavaa.
Mimi nitakuumiza wewe mwanamke wewe. Yaani mwanamke unajua atakuja akutamani kabisa wewe mtu wako unajua. Atakuwa akikuona hata anakuona kama kituo cha polisi.
He, muone huyu.
Wewe. Wewe.
Bwana usijishie vidole lako mimi. Sio kalikutoa macho.
Kuna unanichukulia vipi wewe?
Poa. Na usinipande kichwani. Umesikia? Na kutafutia huko.
Bali kula chakula chako. Kula kwa chakula chako wewe mwenyewe.
Sichanganye mimi wewe. Na maji nakumwagia na kikombe hicho. Fanya unavyotaka. Na chakula nakula vizuri kwa raha zote mtoto wa kike. Mtokeaje mimi tu hapa.
Hapo hapo jikoni.
Toka.
Subiri.
Nenda. Kwa jikoni uanze kunywa wewe usiojua kutafuta kazi. Mimi tu mimi wewe bwana. Ukiona vipi naye?
Na ukirudi ndani kwa talaka yako.
Ukiona vipi naye kadange? Pate hela.
Unaona inanishinda imani, hata mke wangu nasi atanikimbia, hata nikirudi nyumbani sina chochote hata cha kulumakia. Unaona inanishinda imani, hata mke wangu nasi atanikimbia, hata nikirudi nyumbani sina chochote hata cha kulumakia. Kodi nayo inaisha mwezi huu, toba
Ah, wewe
Hey, ni mimi mambo.
nyama kweli, leo ni siku yangu ya bahati.
Eh, Mungu ndo kapanga tukutane mimi na wewe.
Sijategemea kabisa kama nitakuona maeneo haya.
Ndo nishakutana na wewe tena.
Najua ni jana tu mimi nimerudi, nimetoka zangu huko kufanya biashara zangu.
Kumbe
Yeah, kama
Poa vipi mwanangu? Uhakika.
kama sawa.
naona bidhaa nini?
Dada mrembo mambo.
Poa, ndio.
Mwanangu auza urembo.
Ah, kabisa. Bibi wangu vipi, unapendelea nini hapo?
Ah, baby nataka niambie hapa ile kwenye mambo yetu yale. Eh, yani najua.
Hai. Ndio umependa hii baby?
Eh, nimependa hiyo hapo.
Ni shilingi ngapi mwanangu?
Hayo nauza 10,000.
Ah, ipungui kidogo.
Una shilingi ngapi familia? Kuuze kwa familia.
Fanya 8,000.
Sio mbaya familia, naweza nikakutolea kongisha.
Ah, baby chukua. Patie. Au unapenda ipi, rangi gani hapo?
Napenda hii aliyoitoa.
Ah, mpatie baby wangu.
Unataka yenye vipepeo,
Eh.
Mimi napenda upate unachotaka baby wangu.
Sawa baby mwenyewe napenda hivyo unavyomsaidia.
Nafurahi kusikia hivyo.
Haya.
Unazidi kupendeza tu mpenzi wangu.
ila sasa inabidi upime hiyo saizi yake, sababu itakuwa kubwa.
Sasa baby empima. Ningemwambia huyu akupime ila hapana, sitaki mwanaume mwingine akuguse. Pima mwenyewe.
Kwa hiyo haya nipime mwenyewe.
Ngatoa hichi hichi, nikitoa hichi, au mwanangu nimpime kidogo, si unaona
Ah, hiyo hairuhusiwi. Nielekeze hata mimi nitampima.
Hii hapa hii kubwa hainitoshi.
Ni kubwa. Haiwezekani kukata.
tunaipunguza, ndio maana nakwambia nimpime mimi.
Si ruhusa.
Mwache tu anipime.
Hapana baby, hapana, mimi na wewe. Sitaki mwanaume mwingine akushike. Sawa?
Familia kumpima tu,
Nielekeze jinsi gani tunampima.
basi shika nimpime, nakuelekeza.
Dakika moja.
Eh, nampima dakika moja, simshiki sehemu yoyote.
Lakini usimshike sehemu yoyote. Pima tu. Haya.
Nyanyua hichi, hii tamu
Yenyewe hiyo.
ndio kwenye mambo yetu,
Ah, mbona huko kama unashikashika sehemu nyingine sasa?
hamna familia. Napima, napima, napima brother.
Angalia bwana. Ah, fanya upesi upesi hapo.
Hii size
Inanitosha nzuri nimependa.
Basi sawa, kama inakutosha huwa atajua jinsi gani.
hapa hivi, yani hapa punguza hapa, ila
Baby utanipunguzia?
itabidi upunguze hapa kufika, sawa?
Hapa.
Eh,
Haina shida. Shanielekeza itakuwa rahisi kwangu, kitu kidogo hichi.
au sio?
Chenchi utaishi nayo bwana.
Poa mwanangu, poa hakika,
Pamoja mwanangu. Ah, haina noma.
Asante.
poa.
Haya.
Ah, baridi bro.
Haya.
Sasa ulikuwa unaenda wapi mpenzi wangu?
Mimi niko naenda nyumbani.
Naweza kukusindikiza?
Twende.
Basi haina shida tuenda.
Mwanangu.
Kama kawa ndugu yangu vipi?
Fresh.
Huonekani mtaani hapa.
Nipo mwanangu, nipo. Sema nilikuwa mkoa, ndio maana hapa wiki hizi mbili zilizopita mimi sikuwepo.
Kweli uliingia mkoani?
Nilikuwa mkoani Morogoro.
Jambo la heri, wazazi wanasemaje?
Ah, sasa hapo fresh tu.
Karibu mwanangu mjini. Si tupo hapa tunakusponsor.
Ah, ndio hivyo mwanangu, na focus tena. Hata kwenyewe nilikwenda, nilienda kuwaona, lakini pia kule naye nimeanzisha baa za kilimo. Kwa hiyo nitakuwa nakaa huko, lakini nitakuwa naenda narudi hivyo. Na muda mwingine anatuma tu pesa.
Ya, hiyo idea nzuri. Idea nzuri sana ndugu yangu.
Eh, mwanangu, sasa bila kuforce nafikiri tunaishije hapa mjini rafiki yangu.
Unajua vijana wengi tukifika mjini hapa tunaendekeza starehe, tunafanya mambo ya kipumbavu, wazazi wetu wanateseka mjini huko hata hatuwakumbuki.
Ah, kweli ni kweli unazungumza hiyo kila yaani kila mtu na akili yake, kila mtu na upeo wake.
Kwa hilo nakupa big up mwanangu.
Wengine wanajali wazazi, wengine hawajali, ndio maisha yalivyo.
Kabisa ndugu yangu. Si bado tupo tuna nafasi zetu mjini Kariakoo huko kutoka saa 11 kurudi ndio usiku wa manane.
Eh, kwa hiyo ndio hivyo. Ah, ndio hivyo. Shemeji anasemaje?
Shemeji yako yuko vizuri. Mzima kabisa. Na hivi muda sio mrefu nilikuwa naye sehemu hapa, nimekutana naye leo hii.
Leo hii? Ah?
Yaani ilikuwa kama bahati, sikutegemea hata kama nitakutana naye.
Hata mimi nilikuwa simuoni muoni mtaani shemeji. Naona wewe kumbe yupo naye hapa.
Mimi nimerudi jana. Yupo kutana naye sehemu fulani hapo katikati, tumeongea sana vizuri.
Kwani kisharudi?
Kwanza nilipokuona hapa, habari zako ushazipata. Nasikia tembea na dada yangu. Sasa sikia.
Kwani wewe nani mwanangu?
Unadhani nani? Wewe demu atembea na wewe, mimi ndo kaka yake. Sasa sikia, mwisho na mwanzo leo kutembea na dada yangu.
Kwani unamjua?
Wewe kaa kimya, siongei na wewe.
Sijui.
Naongea na huyo. Sikia, nikija tena hapa sitaongea tena, vitendo vitafuata. Shamaliza.
Huyo jamaa unajua naye huyo jamaa?
Mimi simfahamu.
Sasa mbona anafika tu anaanza kukubwatukia nini, anaanza kunini, bosi simuelewi.
Mimi sielewi, mimi nataka nikuulize unamfahamu?
Ah, mimi simfahamu lakini nahisi. Sikasema si yule demu unaotembea naye ndiye kaka yake, ndo kaka yake.
Ya, ndio niliposema hivyo.
Au kuna demu mwingine umemtongoza au ni yule shemeji ambaye unamjua mimi?
Hapana, shemeji yako ni mmoja, tunaona unamjua.
Ah, wanaume unajua wanaume wanakuwa na mambo mengi na ndio maana mimi kahisi usio kwa nini mwanafunzi huko.
Hapana, mimi shemeji yako ni mmoja tu, yaani yule yule unamfahamu wewe ndio shemeji yako basi, sina mtu mwingine.
Maana naunga unga, sielewi naunga unga. Ona unga unga, sielewi naunga unga. Ndo maana naunga unga, sielewi naunga
Kibakwe. Kuanzia leo usinitambue. Mimi sio ndugu yako, sio rafiki yako. Sijui umenielewa?
Hizo nini tena lingine?
Wewe mnafiki, sio tatizo ni mbona hujui ulichokifanya? Hujui ulichokifanya?
Mbona mnaniongezea? Yaani hapa ni vipi kwa jamani?
Sio vipi? Kuanzia leo usinijue, usinitambue. Sio ndugu yako. Mshamba wewe.
Mpo wangu Mayuda,
Abe mjomba.
mama yako tangu aondoke ana muda gani?
Sija na siku, sija na mwezi, nishasahau.
Sawa. Sasa kuna ripoti ambazo nazipata mimi kama mjomba wako. Kuna tabia ya kipumbavu uliyokuwa na wewe, unabadilisha sana wanaume, mara bodaboda, mara bajaji, muuza chipsi. Sasa kwa nini unakuwa na tabia kama hiyo kwangu?
Mjomba, ushawahi kuniona?
Hapana.
Ushawahi kunifuma? Sasa mjomba, unasikiza maneno ya watu. Alafu mjomba, mimi nimekuwa, mimi sitaki kufuatiliwa. Inawezekana leo kesho baadaye ninaweza kupata maisha yangu. Kwa hiyo sipendi kusikiza maneno ya watu mjomba.
Mayuda, mimi ni mama yako, mjomba ni mama. Maumivu ninayopata mimi ndio kama anayopata mama yako. Mimi na yule ni damu kabisa, baba mmoja mama mmoja. Kwa nini unajaribu kuniambia vitu kama hivi?
Sasa mjomba, nikwambie kitu. Mimi ni mkubwa mjomba, unavyoniona hapa. Sitakiwi kuwa na mwanaume. Sawa, na mwanaume nampenda yule, nampenda. Sina muuza chipsi, sijui sina nani, sina nani, sina hao. Nampenda yule mwanaume. Sasa mjomba, wakawa unanifuatilia, unasikiza maneno ya watu, itakupa faida gani? Yatakupa faida? Hayakupi faida yoyote. Kwa hiyo mimi niache na maisha yangu na mwanaume wangu. Mimi sitaki kufuatiliwa. Siku nyingine mjomba, unavyoniita hapa, sitaki kuongelea maneno hayo. Nakwambia kabisa mjomba, sitaki.
Zila zama Mola ntizame, asina nyendo hapa mjini. Unaona inanishinda imani, hata mke wangu nasi atanikimbia, hata nikirudi nyumbani.
Ujue yote alosema mke wangu ni ya kweli. Eh? Yaani kile chakula mimi sijui kimetokea wapi. Kula tu. Ila yote ananiponza ni umaskini wangu mimi.
Wewe sikia, ameshakuchoka dakika hii ujue. Nishakuvumilia sana, nishakuchoka. Kwa hiyo naomba uchukue kilicho kwa chako uondoke.
Oh, sikiliza kwanza. Mimi unajua nishakuchoka bwana. Juma tumechokana kwanza.
Wewe kwa ha
Tumechokana bwana.
unapandisha sauti?
Oh, usinichanganye na wewe.
Unapandisha sauti?
Oh, usinichanganye na wewe.
Unapandisha sauti?
Wewe nani usipandishwe sauti wewe?
Alafu ujue kama mimi nani?
Wewe nani wewe?
Ujue kama mimi nani?
Oh, usinichanganye kwanza.
Unaona unajua.
Oh, moi, oh.
Oh, sikia. Oa.
Oh, moi.
Nishakuchoka, fanya ondoke zako, sawa?
Oh, moi.
Hizo habari mimi sizitaki.
Kwani unaniweza? Ndio mimi kichanganya, oh, mimi kichanganyikiwa maisha yangu sitaki kunichanganya na wewe.
Unachukuliaje? Unachukuliaje? Unachukuliaje kwa? Acha kunionyesha kidole. Acha kunionyesha mtoto mdogo sana. Unanijua mimi kwanza nilikotokea.
Oh, moi.
Jiangalie mdogo wetu. Maisha.
Ila baridi mwanangu. Baridi fresh tu.
Chana mimi.
Taonana tu mwanangu.
Chana mimi.
Wewe kisa nyuma hata unyanyasane mwanangu.
Zila zama Mola ntizame, asina nyendo hapa mjini. Unaona inanishinda imani, hata mke wangu nasi atanikimbia, hata nikirudi nyumbani sina chochote.
Une vipi? Mbona anicholesha hapa muda wote?
Ndo maana naunga unga, sielewi naunga unga. Ona unga unga, sielewi naunga unga.
Odi. Odi.
Ndo maana naunga unga, sielewi naunga unga.
Odi.
Ah, ya, da bro.
Yaani nimekuja hapa baada ya lisaa zima mtu hajafika mpaka saa hizi ananichelewesha tu. Namtumia meseji ajibu, nampigia simu apokei. Ndio nini sasa?
Unajua kaka changanikiwa. Sasa subiri aje hapa. Ananichelewesha tu mimi, sijui uko wapi. Taondoka hapa afu anilaumu mimi. Wewe muache tu.
Mambo. Wewe umenuna hivi.
Muda wote huo ulikuwa wapi?
Ah, kuna kazi nilikuwa namalizia hapo, simu yangu yenyewe imezima chaji.
Imezima chaji wapi?
Haipatikani. Kwa hiyo umepiga haipatikani hapo.
Mbona meseji kabisa zinafika, unanifanya mimi mtoto eh?
Hamna bwana, simu imezima chaji.
Unafanya mimi mtoto eh?
Alafu ndo sasa hivi tu nimesema betri nyingine imeweka. Samehe bwana.
Usirudie tena, umesikia?
Sirudii bwana, samehe. Hata kunisamehe.
Ah, hiyo mizigo tayari ishafika hapo bandari. Kwa hiyo kesho saa 6 mchana niripoti hapo. Oh. Basi sawa, mapema tu hapo. Hamna noma, nitakutumia mwanangu. Ya. Wewe usiwaze wala nini. Mapema tu hapa nakufanyia miamala alafu fresh. Ah, poa. Basi baadaye. Poa poa, tutasomana mida. Poa.
Habari ndugu yangu. Nakusalimia habari.
Salama vipi?
Fresh kabisa. Unajua sisi wote ni binadamu na kila binadamu hufanya makosa, si ndio? Kwa hiyo nilichokuwa nakuomba ndugu yangu, turudishe urafiki wetu kama zamani.
Mimi sio ndugu yako, mimi sio rafiki yako. Mimi na wewe tushakataana. Sio unanielewa kibavu?
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Mimi na wewe tushakataana, mimi sio rafiki yako, nielewe basi ndugu yangu vipi?
Mimi ndio nimekuja kwako leo ndugu yangu. Mimi kwa hitaji msamaha wako. Tuishi kama zamani.
Mimi wewe siwezi. Eh bwana sikia. Mimi na wewe tusijuane. Tushamaliza hili jambo. Kwani shida nini? Mbona unifuatafuata ndugu yangu? Tushakataana, shida nini? Eh? Unaona huu muda huu? Nataka nielekee zangu jobu. Tutasoma.
Mabovu. Mabovu. Mabovu.
Nitakusamehe mimi tena. Lazima tu nikusamehe.
Nairobi.
Niambie lakini.
Umenisamehe kweli au ndo?
Mimi nimekusamehe vipi lakini?
Safi.
Mishe ni vipi?
Nishe fresh tu.
Nilikumisi mwenzio.
Mimi mwenyewe nilikumisi kweli hapa.
Hebu njoo basi kwanza hata uniwa. Niambie mpenzi. Kwa poa kabisa.
Ne. Naweza nikaja mida mida. Hapo. Ambie.
Vipi?
Nilikumisi tu siku zote hizi hata sikuoni.
Nani tena uliongea naye?
Ah, huyu abiria wangu tu. Ananipigia hapa kuna mtu anamsubiria.
Niambie lakini.
Fresh.
Mzima.
Mimi mzima tu.
Yaani nimekumisi, hebu ngoja kwanza hata nilale hapa kidogo maana.
Wewe tena kwa kudeka.
Niache tu nideke maana wewe acha tu mwanaume anavomvurugua huko.
Unavurugwa nini? Alafu nishakwambia sitaki kuongelea habari zake bwana. Au kuna shida tena?
Afu nimekumbuka sasa.
Nini tena?
Hey, nakwambia mtaani zimezagaa. Yaani mtaa mzima kila mtu anajua kwamba mimi natoka na wewe. Mwanaume ndo kaja hapo nimemtengea chakula nakwambia vurugu hiyo sio poa.
Nakajuaje?
Mimi sijui kajuaje. Lakini na mimi nikamwambia kwamba ni kweli.
Sasa na unamwambiaje ukweli? Na unajua mke wa mtu.
Sasa nitafanyaje na kila kitu kimeshajulikana?
Wewe unajua kabisa mke wa mtu.
Mimi nishamwambia, nimemwambia ugali unaokula analeta bodaboda kila kitu na nishasema kila kitu sasa.
Wewe unataka mimi nipigwe panga tena.
Ndio nishasema sasa leo tunafanyaje?
Unionee huruma. Unionee huruma.
Yaani nimekuja hapa ndio maana nimekaa muda wote huu hapo ndio tufanye maamuzi.
Wewe mke wa mtu.
Maana ishajulikana hii.
Alafu mimi mwenyewe nilisikia mtu kuna rafiki yake nani yule pale mtoto mama nyumba yule. Nilimkuta pale alikuwa abiria wangu. Akaniambia bwana 1 2 3 nitembee na mkeo nani? Kaambia bwana ile mimi sio kweli.
Ndio hivyo sasa na mimi nishamwaga mboga.
Tunafanyaje?
Mimi sijui basi tufanye maamuzi ya mwanaume ndio niambie mimi tufanyeje. Wewe si unanipenda kweli?
Kwa hiyo mimi ukakwambiaje?
Mume wangu ana usemi tena.
Mimi nakupenda lakini wewe mke wa mtu.
Unanipenda? Ah, ndio hivyo, achana nayo.
Eh?
Wewe kama ulivyosema achana nayo. Wewe fanya unavyotaka.
Wewe tulia sasa, wewe tulia sasa.
Wewe vipi?
Tulia.
Vipi unaingilia unaingilia nini?
Nilikwambiaje? Nilikwambiaje?
Kwani mimi na nini nikwambia?
Nilikwambiaje? Nilikwambiaje?
Na nini nikwambia?
Wewe nilikwambiaje?
Na nini nikwambia?
Yaani leo ndo tulia unionyeshe. Yaani nitakuonyesha.
Mwache mwenzio. Yaani kulisha ulisha alafu na nini nini?
Wewe. Wewe. Wewe.
Wewe unatakaje?
Wewe tulia.
Mwache mwenzio wewe.
Oa.
Wewe na suruali kwanza wewe unajitaka kulisha lisha tu.
Oa wewe. Oa wewe. Wewe.
Vipi?
Vipi mjomba? Tulia kwanza. Tulia kwanza, tunapoongea wanaume kaa pembeni.
Tulia nini? Naongea sasa kwa sababu wewe mwenyewe hata hujielewi.
Njoo mwanangu. Oa wewe. Wewe unatembea wake za watu wewe.
Mwache. Wewe nitakuumiza mwenzio unajua.
Wewe unatembea wake za watu. Wewe unatembea wake za watu.
Nitakupenda mwenzio unajua wewe.
Eh? Wewe tembea na mke. Wewe unajua?
Nipige mimi basi, nipige mimi.
Wewe unajua mimi kwa mnyagala na nini huyu?
Nipige mimi.
Nakuuliza wewe, eh?
Nipige mimi, nipige mimi.
Oa wewe.
Nipige mimi basi.
Sitaki kusema ovyo, niache, niache. Niache.
Akuache nini? Akuache nini?
Niache, sogea.
Akuache nini?
Oa, mwanamke. Oa.
Unavyoona yule pale yule ndo anayekulisha. Nishakwambia yule anakulisha, kwa muelewa wewe. Vipi?
Nitakuumiza.
Niumize sasa.
Mwambie na mbwa mwenzio nitawaumiza wote.
Niumize. Wewe vipi?
Unakuja. Oa wewe.
Unaona inanishinda imani, hata mke wangu nasi atanikimbia, hata nikirudi nyumbani sina chochote hata cha kulumakia. Unaona inanishinda imani, hata mke wangu nasi atanikimbia, hata nikirudi nyumbani sina chochote hata cha kulumakia. Kodi na